Ni upendo wa Mungu umeweza kukuongoza, umeamka ukiwa mzima kabisa. Ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la kumwambia Mungu asante, ni jambo la kumwambia Mungu wewe ni kila kitu, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuabudu na kuheshimu. Mwambie Mungu asante, mwambie Roho Mtakatifu asante, mwambie Baba yangu asante. Ni wewe Mungu, sina Mungu mwingine. Ni wewe Bwana, sina Bwana mwingine. Ni wewe Mfalme, sina mfalme mwingine. Ni wewe Alfa na Omega, sina Alfa na Omega mwingine. Unapoamka kwa shukrani, unafungulia milango ya baraka. Unapoamka kwa shukrani, unatangaza kwamba moyo wangu wote na umimina kwa Bwana. Maisha ya wanadamu wengi hatuna matokeo, tunaishi maisha yasiyoeleweka, hatuwezi ukapokea baraka za rohoni na hata zile za mwilini ambazo zilishatolewa, hatuwezi tuka access zile baraka kwa sababu hatuna muda na Mungu wetu, hatuna muda na kuomba hekima yake, hatuna muda kuonesha upendo wake, hatuna muda kujitoa kwa ajili ya utukufu wake. Unapoanza kumshukuru Mungu, neema ya Mungu inaanza kutembea juu yako. Mwambie Mungu asante, mwambie Roho Mtakatifu asante. Ni upendo wako, ni upendo wa dhati, ni neema yako Bwana, si kwa sababu mimi nastahili, bali ni neema yako. Mwambie Yesu asante, asante kwa ajili ya ndoa, asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya kunipa pumzi, kunipa uhai, asante kwa ajili ya asubuhi hii, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya usiku kucha, asante kwa ajili ya asubuhi, asante kwa ajili ya familia zangu, watoto wangu, maisha yangu, hatima yangu. Asante kwa ajili ya chochote kile kinachoendelea kwenye maisha yangu. Asante kwa ajili ya vitu vinavyoonekana na vitu visivyoonekana. Asante kwa ajili ya baraka za mwilini na baraka za rohoni. Asante kwa ajili ya neema ya kukujua, kukupenda na kukuamini. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na sina Mungu mwingine kabisa. Unapomshukuru Mungu, Mungu anafungulia milango. Unapomshukuru Mungu, Mungu anakupenda na kuwa karibu na wewe. Unapofungulia milango, neema inaanza kutembea na wewe. Unapofungua milango, baraka za Mungu zinaanza kutembea na wewe. Unapofungua milango, hakuna giza linaloweza kusimama. Mwambie Yesu asante, mwambie Roho Mtakatifu asante, mwambie Baba yangu asante, mwambie Mfalme wa amani asante, mwambie mwenye enzi wa Yakobo asante. Rika kare hadeodiada rika bosika cheko dihudiada raka kare hadeodia. Baba, katika jina la Yesu, rika kabo dihudiada raha seka cheko dihudiada. Mwambie Yesu asante, mwambie Roho Mtakatifu asante, mwambie Baba yangu asante, mwambie kipenzi cha moyo wangu asante, mwambie Yesu Kristo asante, mwambie Mungu Mwenyezi asante, mwambie Mungu Mfalme asante. Rika kare hodi udiada rande kaseka cheko dihudiada. Baba, katika jina la Yesu, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Unapomshukuru Mungu, Mungu anaanza kugusa maisha yako. Unapoanza kumshukuru Mungu, Mungu anakufurahia na anaanza kuona umeanza kumpenda. Maana kuna siku moja Mungu alichungulia kutoka mbinguni, akaona ni mtu yupi mwenye hekima, yupi mwenye akili duniani ambaye anaweza kutafuta uso wangu, ambaye anaweza kuacha maovu, ambaye anaweza kujitenga na uovu na uasi ambao umekuwa ni athari kubwa kwa kizazi hiki tunachokiendea. Ni mtu yupi ambaye anaweza badilisha mawazo yake, yale aliyokuwa anayatafakari mabaya juu ya Mungu, aanze kutafakari yaliyo mema, yale ambayo alikuwa anayaogopa kwamba Mungu hawezi, aanze kuamini. Pale ambapo alikuwa amefikia hatua amekata tamaa, amejiona hafai, akaanza kutengeneza mawazo mapya ya kumtukuza Mungu. Mwambie Mungu asante. Roho Mtakatifu asante. Baba kipenzi asante. Ni kwa upendo wako niko hai, ni kwa upendo wako naishi, ni kwa upendo wako niko hai, ni kwa upendo wako naishi. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, popote pale ulipo, Endelea kumshukuru Mungu. Nyosha mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii. Tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja. Tunakushukuru kwa ajili ya taifa. Tunakushukuru kwa ajili ya wilaya. Tunakushukuru kwa ajili ya kata zetu. Tunakushukuru kwa ajili ya familia zetu. Tunakushukuru kwa ajili ya ukoo wetu. Tunakushukuru kwa ajili ya watu wote ambao wapo kwenye nyumba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu nakushukuru kwa sababu ya neema yako. Ni kwa rehema zako bado watoto wako wako hai. Ni kwa rehema zako bado tunaishi. Ni kwa rehema zako, mbali na kutenda dhambi, bado rehema Bwana Yesu. Ni kwa upendo wako bado unagusa maisha yetu na kututenga na kila kaburi. Ni kwa neema yako tunazidi kuishi maisha ya kukupendeza na kukutegemea. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru e Mwenyezi Mungu, tunakutukuza e Mwenyezi Mungu, tunakuabudu e Mwenyezi Mungu, tunakupa sifa, heshima na utukufu, maana ni upendo wako, maana ni rehema zako, maana ni neema yako, maana ni ukuu wako, maana ni fadhili zako, maana ni rehema zako. Baba, tunakushukuru. Rika kare hadeo dihuziada raka kaseka cheko dihudiada rande kabodi husidiudiada roko kaseka cheko chiada rande leo sidiudi ribusiada rahasiada raka kaseka karehodia rande kakabo sidiudiada. Popote pale mshukuru Mungu, popote pale mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, mwambie Yesu Kristo asante, mwambie Bwana wa mabwana na kushukuru. Asante kwa ajili ya asubuhi hii, asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya kila kitu. Asante kwa kuwa leo umemponya, asante kwa kuwa leo umenibariki, asante kwa kuwa leo umenifungulia milango, asante kwa kuwa umeniweka hai tena, asante kwa kuwa bado naendelea kuishi. Asante kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya mume, kwa ajili ya mke, kwa ajili ya familia. Maana maandiko yanasema pasipo mimi nyie hamwezi neno lolote, pasipo mimi nyie hamwezi neno lolote. Rika kare hadeo diada risia bodi hareada raka kaseka kare hadea rande rebo sidi udiada roko kasaka cheko chiada rande reho sidi udiada rada da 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 rada da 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 da. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Sida hare da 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 rika kare hada da da rika kare hara da da riha hara da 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 bosidi hutia da roko kokarada rihisia daraha rande reho sidi udia robo sidi husia chodi hudiada raha sedehodia rika kakareha. Baba, katika jina la Yesu, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu nakupenda, mwambie Yesu nakuhitaji wewe, sina msaada mwingine zaidi yako Bwana, nakuhitaji wewe. Ni Mungu ambaye ni Mungu wa miungu, wewe ni niko ambaye niko, wewe ni mfalme wa falme. Yawe ndo jina lako, Yahu ndo jina lako, Yehova ndo jina lako, Elohim ndo jina lako. Wewe uliyewatoa Paulo na Sila gerezani, wewe uliyemtoa Petro gerezani, uliyewapiga Farao kwa mapigo 10, uliowaangamiza wana wa Misri kwenye bahari ya Shamu kwa kishindo kikubwa, ukatoa maji kwenye mwamba wa Meriba, ukatengeneza nyoka wa shaba, ukafanya mambo makubwa ya kushangaza. Wakina Daniel ukawatoa kwenye tundu la simba, wakina Meshaki ukatoa kwenye tanuru la moto, Daudi ukaweza kumshindia mbele ya Goliati. Maisha ya watu wengi, nguvu zako Mungu zikaonekana. Tunaona Elia anashusha moto, tunaona ndama wa shaba anateketea, na watu zaidi ya 3,000 wanaangamia kwa kwenda kinyume na mapenzi yako Mungu. Baba, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kabisa. Wa kuabudiwa hakuna, wa kutukuzwa hakuna, wa kuinuliwa hakuna, wa kuabudiwa hakuna. Hakuna Mungu kama wewe Yesu. Rika seka reha dea da. Ufalme wako uje hapa duniani kama uko mbinguni, mapenzi yako yatimie. Ufalme wako uje hapa duniani kama uko mbinguni, mapenzi yako yatimie, kwa kuwa ufalme ni wako. Rika kase kare hadea Randerebo sidihuri rika kare hadia. Tunakuabudu wewe, tunakuheshimu wewe, tunakutukuza wewe. Hatuna Mungu mwingine, hatuna mfalme mwingine, hatuna Bwana mwingine, hatuna mfariji mwingine, hatuna mwenye enzi mwingine, hatuna mtakatifu mwingine. Rika kazekare hodiada radeha sede hosika bodiada rika kare hadeada. Baba, katika jina la Yesu, rika kare hodiada randerehese kakoria rika bodi hisiada remoni hareda radea rika kabosi kachekodia raha sere hodi hudiada rade hese hache hodiada rika kabodi husiada rondi kaseka kaseka chekodia rika bodi husidi udiada raha sereho rodi habodiada randereho sikakara. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunakushukuru. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako, tunaliabudu jina lako, jina lipitalo majina yote. Yesu Kristo ndio jina lako, Mungu Mwenyezi ndio jina lako, Mfalme wa amani ndio jina lako, Mshauri wa ajabu ndio jina lako, Emmanuel ndio jina lako. Rika kare hadeo rika bodi husiada randereho sikachekara rika rehadeadara rahabo sikakarada. Baba, kwa jina lako, kwa jina lako, kwa jina lako mataifa yanapiga magoti mbele yako. Kwa jina lako kazi za giza zinaharibiwa. Kwa jina lako ushirikina na uchawi unakufa. Kwa jina lako miungu yote inaangamia. Kwa jina lako ushetani na giza linaanguka. Kwa jina lako hakuna Dagon anaweza kusimama, hakuna Mungu wa Kingdom anaweza kusimama, hakuna Mungu wa aina yoyote, hakuna mchawi wala mganga anaweza kusimama mbele ya jina lako. Rikarehadeada randerehosidiudia rokokabodihareada rikaradehareada rikasekakokaradeа ribudi haranderehasiara rikakarehodihusiada rondiriudiadakakasia sakodi hudiadaranderekoka sekare hodi husidiu rondirabodia rakakare hodia rihusidiudiada randere hadeodi rikadodi harada rakasede hotiada ranemoni hisiada rakakare hodiada ridi husidi utianda rakakare harerodi hisiada rokobo di harea randere hasereo roko kasere hadea ramoni hisiada rakabodi husidiudi rakabodi hare haneoya rihusikagareha rekadehodiada randere haseada rikare hodia yori husidiudi rikabodi haradea randere hosicharodia roko kasekareada randere hasileodiri zikakareada rade hasea. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru ndani ya mataifa, tunakushukuru ndani ya Tanzania, tunakushukuru ndani ya Afrika, tunakushukuru duniani kote, tunakushukuru kila mahali, ndani ya mitaa, ndani ya kata, ndani ya wilaya, ndani ya mikoa, ndani ya taifa na kwenye mataifa, maana ufalme wako juu ya ufalme wote. Ufalme wa dunia hauna mamlaka juu ya ufalme wako, maana ufalme wa dunia hauna nguvu juu ya ufalme wako. Ufalme wa giza hauna mamlaka juu ya ufalme wako. Rikare hadea randerehosiada rikakakarada randeheseada ridihusidihudia rodihabodiada rikakasekarada randerehotiadara rikakakarehadea ramonihisiada rikakokasehara ribusidiudiada rikakandeosidiu rikukarabodiada rahasekokaradeada rikamonihisikaka rikakareodiada.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu. Rika kare hodiada, riha bodi husiada, randere hosika cheko chiada, rika bodi husiada, randere hotiti utia, soko kaka sekareada, rika bodi husiada, rika bodi husidiudia, ranemoni haradeada, rika kasekaka yakarene kodiada, ribusidi hutiada, rika kare hadeodia, samoni hisikachada, rakakare hedeha, yakosikachekodiada, ridibusingaradeada, rikakare hada. Baba, tunaomba rehema zako. Baba, tunaomba msamaha wako. Baba, tunakuja mbele zako, tunakuinamia Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakuheshimu Bwana, tunakupa sifa Bwana, tunakuinua Bwana. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Rikasekaredeada randerehosikabodia rikakasekareha rihabodi husiada randerehosidiudiada rikakasedehodia roni hamoni haradea roko kasekakareada. Tunaomba rehema zako, tunaomba msamaha wako, maana sote tumekutenda dhambi, maana sote hatujatenda haki, tumepoteza utukufu wako. Wanawake wamepoteza utukufu wako, wanaume wamepoteza utukufu wako, vijana kwa watoto wamepoteza utukufu wako, wanaume kwa wanawake wamepoteza utukufu wako. Maana umeandika kwenye Isaya 59:1-2, mkono wako si mfupi ukupunguka wala kutuokoa, wala sikio lako si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha nao. Baba, umesema wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wako. Baba, tunaomba rehema, rehema asubuhi, rehema mchana, rehema jioni, rehema usiku, rehema mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, angani na ardhini. Tunaomba rehema mashambani, tunaomba rehema mijini, tunaomba rehema kila wakati, tunaomba rehema kila mara, tunaomba rehema kila sehemu, maana wewe ni Mungu wa rehema, Mungu unayesamehe, Mungu unayetakasa, Mungu unayeponya. Rikasekarehodia rihabodiadeada. Sehemu yoyote omba rehema. Wenda umetenda dhambi kwa kukusudia au kwa kutokusudia, wenda umezini, wenda umeiba, wenda umelawiti, wenda umeloga, wenda umefanya mambo ya kishirikina, umefanya mambo ya kishetani. Anza kuomba rehema. Umefanya uzinzi sana, umefanya utapeli sana, umefanya ulawiti sana, umefanya uchawi sana, hujasamehe kwa muda mrefu. Rika kare hadeada rande kaseka kodiada rika bodi husiadara rande rehosika kareada. Baba, tunaomba rehema. Yesu Kristo, tunaomba rehema. Mungu wa miungu, tunaomba rehema. Mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu Kristo nitakase, kwa damu yako nitakase, kwa damu yako nioshe, kwa damu yako nisafishe, kwa damu yako nitengeneze, maana mimi ni mwenye dhambi, maana mimi ni mwenye dhambi. Mwambie Yesu nisamehe. Rikakare hade ada. Mwambie Yesu nisamehe. Ondoa kila mawazo yasiyofaa, ondoa kila fikra zisizofaa, ondoa kila akili isiyofaa, ondoa kila mawazo yasiyofaa. Rikakare hodi ada, rikakare hodi ada, rihasere hodi ada, ranemoni hudi ada. Naona rehema inashuka, naona rehema ya Yesu inashuka, naona msamaha wa dhambi unashuka, naona msamaha wa dhambi unashuka, naona msamaha wa dhambi unakuja. Rikakadehodiada randerehosiriudiada rikakahodihusidi rihabodihudiada radea rakakasekatekodia radehasederediada. Mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu Kristo nisamehe, mwambie Bwana wa Bwana nisamehe, mwambie Mungu wa miungu nisamehe, mwambie mfalme wa amani nisamehe, mwambie mwenye enzi wa Yakobo nisamehe. Bila wewe siwezi, bila wewe sifai. Rikadehadeada rikabodihareada Randere haseleodia roko karadiada. Achilia moyo wako, achilia nafsi yako, achilia akili yako, achilia fahamu zako. Mwambie nipe moyo uliopondeka, mwambie nipe moyo uliovunjika, mwambie nipe moyo wa unyenyekevu, mwambie moyo wa kushuka, moyo wa kujinyenyekeza. Teka kila fikra zisizokutii wewe Bwana Yesu. Teka kila fikra, angusha kila mawazo, angusha kila ngome, angusha kila elimu, angusha kila elimu inayojiinua dhidi ya elimu ya Mungu. Wenda una elimu ya kichawi, wenda una elimu ya kusoma nyota, wenda una elimu ya kuabudu miungu, wenda una elimu ya waganga kuliko elimu ya Mungu, wenda una elimu ya kichawi kuliko elimu ya Mungu, wenda una elimu ya maovu kuliko elimu ya Mungu. Angusha kila elimu, angusha kila mawazo. Inawezekana una mawazo mengi, mimi nafanyaje? Ibada ina maana gani? Kwa nini niabudu? Yesu ni nani? Kwa nini hata sioni chochote kinachoendelea? Hizo elimu muda mwingine zinataka kukutenga na uwepo wa Mungu. Itakuwaje hivi? Mungu anaweza kuokoa? Kama anaweza kuokoa, mbona haya yananikuta? Vitu kama hivyo ni elimu zinazojiinua ili zikutenge na uwepo wa Mungu. Na shetani anacheza na ufahamu, shetani anacheza na mawazo ya mtu, shetani anacheza na nguvu ya fikra za mwanadamu, ila teke, ila tawale, ila jenge ngome. Wengine wana mawazo hivi, mimi nitaponaje? Tangu nizaliwe niko hivi, majanga chungu nzima, umaskini chungu nzima, kukataliwa chungu nzima, ndoa imeshavunjika, hatima yangu hakuna, bora nilewe, bora ninywe pombe, bora nifanye zinaa, bora nifanye mambo ya kichafu tu, bora niende kwa waganga. Hizo ni elimu zinajiinua kukutenga na uwepo wa Mungu, kukutenga na nguvu ya Mungu, kukutenga na fahamu za Mungu, kukutenga na njia ya Mungu. Anza kuangusha kila mawazo, anza kuangusha kila mawazo. Una jukumu la kuangusha mawazo, una jukumu la kuteka fikra. Mungu anahitaji wewe uchukue hatua. Mungu ili ajidhihirishe na Roho wake atembee ndani yako. Anahitaji fikra zako zijue kwamba Mungu ni mmoja, Mungu ndo mwenye nguvu, Mungu ndo tegemeo langu, bila kujali nini napitia kwa sasa. Lakini nina habari njema, leo lazima upone, leo lazima ufunguliwe, leo lazima ubarikiwe, leo lazima uinuliwe, leo lazima nguvu ya Mungu ionekane, nguvu ya toba na msamaha wa dhambi. Ufalme wake lazima uje, maana ametuambia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13, anakwambia Baba uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie. Na leo ni siku yake ya ufalme wake kushuka, mapenzi yake kutimia. Rika kare hodiada, rika bodi hareada, rika kasekare hodia, rika kare hadeada. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, mwambie ufalme wako uje, mwambie mapenzi yako yatimie, mwambie ufalme wako uje, mwambie mapenzi yako yatimie, mwambie ufalme wako uje, mwambie mapenzi yako yatimie, yatimie kwenye maisha yangu, yatimie kwenye ndoa yangu, yatimie kwenye biashara yangu, yatimie kwenye nguvu ya kukuabudu, yatimie kwenye nguvu ya kuomba, yatimie kwenye nguvu ya kukesha, yatimie kwenye nguvu ya kukutukuza, yatimie hapa duniani mapenzi yako. Anza kuombea mapenzi yako. Wanadamu wengi leo wanateseka kwa sababu wanaleta mapenzi yao nje ya mapenzi ya Mungu, wanaombea mapenzi yao nje ya mapenzi ya Mungu. Ukianza kuconnect roho yako, ukaconnect nafsi yako, ukaconnect mwili wako juu ya mapenzi ya Mungu, hakuna kinachoshindikana. Rikare hadeada rikabodi hadea randere hosikarada rikakare hodiada. Mwambie Mungu mapenzi yako yatimie, ufalme wako uje hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu. Anza kusamehe, anza kuachilia msamaha, anza kuwasamehe waliokuloga, anza kusamehe waliokufanyia uasherati, Anza kusamehe wote waliokufanyia ushirikina, wote wenye chuki na mawazo mabaya juu yako, watu wote wanaokunenea na kuwazia mabaya. Hakikisha ndani ya moyo wako haubaki hata na tope moja. Hakikisha ndani ya moyo wako unaondoa kila fikra hasi, unaondoa kila fikra hasi juu ya watu wengine. Umejilinganisha na watu wengine kwa muda mrefu, umejifananisha na watu wengine kwa muda mrefu, umeona wivu kwa muda mrefu, umeroga kwa muda mrefu, umezini kwa muda mrefu, umefanya ukahaba kwa muda mrefu, umewateka wanaume wa wengine, umewateka wanawake wa wengine, umekuwa kahaba wa kimwili na wa kiroho. Anza kuomba rehema, mwambie Mungu nisamehe, sitorudi kwenye ukahaba tena. Hakikisha unaacha, hakikisha unaacha. Wewe umeroga sana, hakikisha unaomba rehema na unaacha uchawi. Wewe unayesengenya, hakikisha unaacha kusengenya na unaomba Mungu rehema. Wewe unayefanya uasherati, wewe unayefanya uzinifu, wewe unayeroga, wewe unayetambika, wewe unaenda kwa waganga, wewe unayeabudu miungu, anza kumwambia Yesu, Yesu najiweka kwako na kutegemea wewe. Kachome huo uchawi, kachome hayo mahirizi, kachome huo uganga, kateketeze kila roho chafu. Umekuwa mchafu, anza kuomba rehema. Mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe. Umekuwa tapeli kwa muda mrefu, umekuwa mdhalimu kwa muda mrefu, umeishi maisha yasiyofaa, umetembea kwenye njia zisizofaa, umekuwa kahaba wa kiroho, umekuwa kahaba wa kimwili, umeenda kwa waganga, umeenda kwenye matambiko, matambiko ya makaburini, matambiko ya mizimu, kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina, kila mashetani, kila roho chafu, kila tabia chafu, kila aina yote ya dhambi. Mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Mungu ni rehemu, maana huwezi ukaridhiwa mbele za Mungu na uchafu wako. Mwambie Mungu nisamehe, maana Mungu ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Unapomwendea anachukia dhambi zako, hakuchukii wewe, anakupenda, anahitaji ubadilike, anahitaji utubu, anahitaji uache maovu, anahitaji utembee katika usafi. Wewe yeyote yule, kaka wewe, dada wewe, mama wewe, baba wewe, ni lini utaacha ukahaba? Ni lini utaacha uchawi? Ni lini utaacha chuki? Ni lini utaacha hasira? Ni lini utaacha mawazo mabaya? Ni lini utaacha hisia mbaya? Ni lini utaacha ukahaba? Wewe mwanafunzi, badala ya kwenda shule unaenda kwenye ukahaba, unaenda kwenye madawa, unaenda kwenye ulevi, unaenda kwenye uzinifu. Anza kuomba rehema. Wewe kaka ambaye sasa unasuka nywele, unatoboa masikio, anza kuomba rehema. Wewe dada unayeuza mwili wako, acha kuuza mwili wako, anza kuomba rehema. Yesu atakusamehe, Yesu atakutakasa, Yesu atakuponya, maana ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Wewe unayetamani wanawake, wewe unayepiga punyeto, unaishinda mitandaoni, unaangalia pornography, unaangalia muziki ya ovyo, unaangalia picha za ovyo, kwa jina la Yesu, mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nitakase, mwambie Yesu nakupenda, Yesu nakuhitaji, nahitaji kubadilika, nahitaji kubadilika, nahitaji uniponye. Unaangalia pornography mitandaoni, ukimaliza unajichua kijana, unajichua wewe binti, mnafanya mapenzi ya jinsia moja, mnafanya ushoga na ulawiti, mnazini kila wakati, kila mahali, hata pembeni mwa njia. Chochote kile unachokifanya cha kichawi, unachokifanya cha kishirikina, unachokifanya cha kishetani, kinachojitenga na uwepo wa Mungu, anza kukiombea rehema, maana rehema iko hapa sasa. Ni rehema ya Mungu sisi tuokolewe, ni rehema ya Mungu tutoke kwenye matope, ni rehema ya Mungu tutoke kwenye giza, ni rehema ya Mungu tutoke kwenye maasi, ni rehema ya Mungu tutoke kwenye mateso, ni rehema ya Mungu turudi kwenye njia kuu, ni rehema ya Mungu tumtukuze Mungu, ni rehema ya Mungu tutembee katika njia kuu ya kumtukuza Mungu, ya kumwabudu Mungu, ya kumpenda Mungu, ya kumwinua Mungu, ya kumwadhimisha Mungu, ya kumrudia Mungu. Ni neema ya Mungu sasa. Mungu anachukia kila uasi unaoendelea.
Mungu anachukia maisha ya dhambi. Mungu anachukia maisha ya uchawi. Mungu anachukia maisha ya ushirikina. Mungu anachukia maisha ya dhambi. Lazima turudi kwenye upendo. Lazima tuwasamehe waliotukosea. Lazima tuwaombee wanaotuudhi. Lazima tuwabariki wanaotulaani. Lazima tutembee katika njia ya msamaha, njia ya rehema, njia ya kumtukuza Mungu, njia ya kumwabudu Mungu, njia ya kumwabudu kwa roho na kweli. Mungu anakusamehe leo. Mungu anakutakasa. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Yesu Kristo nisamehe. Mwambie Mungu nitakase. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi, nimebaki njia isiyofaa, nimepita njia isiyofaa, ninatembea kwenye njia isiyofaa. Rika kare hodiada randere hosika cheko rika bodi hudiada rahaseka bodia randere hosikarada rika kabodiada rika kare hodiada rika bodi husiada. Baba, tunaomba rehema. Mungu tunaomba rehema. Bwana tunaomba rehema. Mungu tunaomba rehema. Bwana tunaomba rehema. Rika kare hadeodia randere hosika kabodia rika kare hodiada rika kare hodiada rika kare hodiada baseka kare ho ranemoni hadara rika kare hada. Ni rehema ya Mungu sasa, ni rehema ya Mungu sasa inakujia, ni rehema ya Mungu sasa imeshuka, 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 ni msamaha wa Mungu sasa umeshuka. Amua kuanza kubadilika, amua kuanza kutembea katika njia, amua kuanza kutembea katika njia inayompendeza Mungu. Rika kare hodiada randere hosikaredia rakabosi kare hadea. Baba, katika jina la Yesu, ni rehema ya Mungu sasa inaingia ndani ya moyo wako, inaingia ndani ya fahamu zako, inaingia ndani ya hisia zako, inaingia ndani ya mawazo yako, inaingia ndani ya matumaini yako, inaingia ndani ya kila hatua ya maisha yako, ya watoto wako, ya ndoa zako, ya biashara zako, ya kazi zako, ya hatima yako, ya huduma yako, ya utumishi wako. Ni rehema ya Mungu utembee katika usafi. Ni rehema ya Mungu utembee kama mtakatifu. Ni rehema ya Mungu utembee kama mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Rika kare hadeada rihasekabodia randerehosikare hada rakakabodi hisia ranehesea dara rakakare hodiada rihamoni hisiada rakakabodi husia. Baba, ni rehema zako Baba, utusamehe. Yesu Kristo tusamehe. Bwana tusamehe. Samehe watoto wako, samehe njia zao, samehe mapito yao, samehe maisha yao. Baba utusamehe. Baba uturehemu. Rehemu watoto wetu, rehemu ndoa zetu, rehemu koo zetu, rehemu familia zetu, rehemu maisha yetu, rehemu ardhi yetu, rehemu anga zetu, rehemu maisha yetu. Rehemu, rehemu, rehemu. Ni rehema za Mungu tu zinazoweza kutuokoa. Ni rehema za Mungu tu zinazoweza kutuponya. Ni rehema za Mungu tu zinazoweza kututengeneza. Ni rehema za Mungu tu zinazoweza kuturudisha kwenye misingi. Ni rehema za Mungu zinazoweza kutubadilisha, kubadilisha nia zetu, kubadilisha mawazo yetu, kubadilisha akili zetu, kubadilisha fahamu zetu, kubadilisha mipango yetu, mipango isiyompendeza Mungu. Rika kare hadea, rika kare hadea, randere kakara, rika kare hada, rade hesea, soko karada, rimuni harada, rika kare hada. Ombea rehema za Mungu, ombea neema ya Mungu, ombea rehema za Mungu, ombea rehema za Mungu, ombea neema ya Mungu, ombea rehema za Mungu. Mungu anaporehemu, familia yako inakuwa salama. Mungu anapokurehemu, biashara yako inafanikiwa. Mungu anapokurehemu, maisha yako yanakuwa salama, watoto wako wanakuwa salama, hatima yako inakuwa salama, maisha yako yanakuwa salama. Rika kare hada sako kabodia rande kasede hodi rika kasede ho rodi hisiago rande rehosi rika kadarea rande rehosidia rika bodi hadia raka kasede hosia rande rehodiada Rika kade habodia randele hosikaka yakakasedea randele hotia lidibutiada yakakasedehada yananehanea yokosikadehada. Ni rehema za Mungu zimeshuka hapa, zimeshuka mtaani kwako, zimeshuka hapo ulipo, zimeshuka kwenye nyumba yako, zimeshuka kwenye biashara zako, zimeshuka kwenye hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Rika dehadeada rika kadehadeada randele hosikabo rikabodihudia rahasedehodia rikakadehada rikakadehodia rikakadehodia rikakadehodiada rikakadehodiada. Baba, katika jina la Yesu, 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 Baba, katika jina la Yesu. Mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Yesu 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 ni rehemu. Rika kade hadea, rika kade hodiada, rika seka bodiada, riha seadara, rika kade hodia, rande rehosia, rika kabodi, rika sekaradea, raha bodi hareada, rika kasekara, rika bodi husiada, riha bodi hasiada, randere hosikakara, rabo sikare hodia. Omba rehema, mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nitakase, mwambie Yesu nioshe, mwambie Yesu nisafishe. Rika deha deada, randere hasiada. Baba, katika jina la Yesu, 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 Baba, katika jina la Yesu. Rika kade hodia, randere hosikarade, rika kade hodiada, rika kare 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 hodiada, randere hosikareo, rabosikare hadea, ramoni hisiada, rakakabodi hada. Mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nitakase kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako. Rika bodi hade ada. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa rehema zako, tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa uweza wako, tunakushukuru kwa nguvu zako, tunakushukuru kwa hekima yako. Baba, asante kwa kuturehemu. Umetuondolea hasira, umetuondolea mawazo mabaya, umetuondolea fikra mbaya, umetuondolea mawazo mabaya, umetuondolea hatima mbaya, umetuondolea hisia mbaya, umetuondolea fahamu mbaya, umetuondolea akili mbaya. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuinua. Baba, tunakupa sifa. Baba, tunakupa heshima, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu ni zako na utukufu ni wako na hata milele. Amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa sana. Rikadehasiada. Imekuwa ni baraka, imekuwa ni neema, imekuwa ni nguvu ya Mungu kuweza kutusaidia. Ni neema ya Mungu. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, maandiko anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wanapojinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, wakanitafuta uso wangu na kuomba, Mungu anasema atasikiliza kutoka mbinguni, atasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Rika dehadea. Na Zaburi 107:20, Mungu anasema analituma neno lake linawaponya wote. Rika sekarehada. Ni neema yake, ni upendo wake, ni baraka zake ambazo zimeonekana kwenye maisha yetu, ambazo zimeonekana kwenye hatua zetu, ambazo zimeonekana Yake, ni nguvu zake, si kwa akili, si kwa ujanja, si kwa fahamu wala mawazo yetu, bali ni neema yake, bali ni neema yake, bali ni neema yake. Sasa tumemaliza maombi ya rehema ya asubuhi kuanzia saa 12. Basi baadaye saa 3 tutakuwa na ibada ya kwanza. Baada ya ibada ya kwanza tupo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam. Unaweza ufike, namba yetu ya simu iko pale, lakini pia unaweza kututafute, unaweza ufuatilie mitandao, na unaweza pia ufike madhabahuni. Lakini pia ni neema yake tunaishi, ni neema yake bado tunapumua, ni neema yake bado tunapita kwenye maisha ambayo Mungu anapendezwa nayo. Ni wakati wako sasa, popote pale ulipo, kuzidi kutembea katika misingi inayompendeza Mungu, misingi inayomwamini Mungu na misingi inayomtegemea Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane sasa saa 3 za asubuhi kwa ajili ya ibada ya kwanza mpaka saa 7, na ibada ya pili itaanzia mida ya saa 9 mpaka saa 12. Mungu wa mbinguni akubariki. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi.